Nataka niongelee jambo moja kubwa na muhimu sana katika mazingira ya kazi, biashara, maisha na kitu chochote. Inaitwa atmosphere, the power of an atmosphere, the environment under which mtu anafanya kazi au mazingira yanayokuzunguka. Siku zote na mara nyingi sana, mazingira yana nguvu sana kuhakikisha jambo fulani linatokea. Ni mazingira. Chukua mfano wa haraka, kuku akitaga mayai ambayo yako fertilized, anayaatamia, lakini kinachofanyika pale ni lile joto fulani linalotoka kwa mama kuku kwenda kwenye mayai ndio linafanya ya kwamba huyo kifaranga atotolewe vizuri. Maana yake ni kwamba hata ukichukua blanketi au ulete mazingira yenye joto lile kama incubator inavyofanya kazi, bado kifaranga wa kuku atatotolewa. Ni nguvu iliyoko kwenye atmosphere, kwenye mazingira fulani hivi yanasababishia matokeo yatoke. Kwa hiyo mazingira ndio nguvu kubwa ambayo inasababisha matokeo fulani yatokee, yafikiwe katika hali fulani yoyote ile. Hata katika mazingira ya kazi, hata katika mazingira ya biashara, hata katika jambo fulani. Unaweza ukawa umejaribu sana, umepambana sana, umeshindana sana, umefanya kila unachofikiri kiko ndani ya uwezo wako ili uweze kupata matokeo mazuri, uweze kupata impact kubwa, lakini unaona kama kila kitu kimeshindwa. Saa zingine mazingira ndio yamesababisha. Sio kwamba wewe ni mjinga ufai, sio kwamba uwezi, hapana. It is the atmosphere that surrounds you iliyofanya ushindwe kuachieve. Mara nyingine just change the atmosphere. Utashangaa nguvu ulizonazo kuleta matokeo.